Katika safari ya maisha hakuna aliye salama na changamoto za kiafya. Watoto wengi hupitia vipimo vikubwa vya maumivu, lakini daima wanahitaji faraja na upendo kutoka kwetu. Katika kutimiza jukumu la kijamii na kidini, Asw-Habul Yamiin Foundation imefika hapa Muimbili, kitengo cha moyo JKCI, kuwatembelea watoto wagonjwa, kuwaona na kuwapa faraja.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni umoja wa vijana na kina mama tunaitwa Asw-Habul Yamiin Foundation. Leo tumekuja kuwatembelea, tumekuja katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, tumekuja kuwatembelea watoto pamoja na kina mama katika wodi ya watoto hapa Jakaya. Tumeambatana na viongozi wetu wa serikali, tupo na daktari wetu na tupo na manesi kwa ajili ya kutuongoza tuweze tukaende kuwaona watoto na tukawafariji kwa hichi Mwenyezi Mungu alichotujalia sisi pamoja na wadau wetu waliotushika mkono kwa ajili ya kulifanikisha hii. Kwa hiyo karibuni sana. Tutaingia wodini kuweza kuwaona vijana wakiambatana na wazazi wao kwa ajili ya kuwafariji inshallah.
Foundation hii iliyo na malengo ya kusaidia jamii kwa hali na mali imekusudia kuwagusa watoto hawa kwa zawadi walizojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini zaidi kuwapa faraja inayoweza kuwapa tabasamu jipya.
Basi tagawe.
Basi atagaa hivyo hivyo. Ila wengi wao angalau waga ni medium wachezea. Si ndio?
Inamaanisha ni kilo 6 hadi 9, sio mbaya. Sio mbaya.
Kwa ina maana kwamba hivi kimoja wanachukua watoto wawili.
Yeah, sasa basi kila mmoja wetu hapa hiki abebe kimoja kimoja ambacho kila mmoja atagawa vitanda viwili.
Sawa sawa.
Yeah, kila mmoja ashike kimoja moja akichane kabisa.
Haya jamani.
Tume
Jamani, za saa hizi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Grace Sanga, ni muuguzi katika wodi ya watoto ya Jakaya Kikwete.
Ndio.
Hii wodi inaitwa wodi namba 4, tunalaza watoto wenye shida ya moyo.
Ndio. Sawa.
Ambapo watoto wanaolazwa, kuna wengine tunawalaza chumba hiki kinaitwa HDU, ni watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu. Alafu pia tuna chumba hapo tunaita room namba 1 ambapo tunalaza wagonjwa wanaosubiri operation na wanaoumwa. Na kuna chumba hicho kinaitwa namba 2, tunalaza watoto wanaosubiri operation na pia wanaoumwa. Na kuna tena other side kule tunalaza watoto sana sana wale wanaosubiri operation. Karibuni sana.
Asante.
Tunashukuru kwa zawadi kwa watoto.
Asante.
Mungu awabariki sana sana sana, awaongezee pale mlipotoa zaidi na zaidi. Asanteni.
Amin.
Aya, aya. Na wifi?
Sasa hizi jamani, subirini kidogo kwanza tuwatambulishe wagonjwa sasa hizi na mnaoguza jamani.
Moja moja. Ni moja moja. Moja moja tu, moja moja.
Jamani, kuna wageni wamefika leo kwa ajili ya kuwaunga mkono katika matibabu, kuwaunga mkono kihali na mali. Kuna chochote ambacho wamejaliwa watawapatia kama charity kwao na kama kwa kuwaunga mkono katika mauguzi. Karibuni jamani.
Sawa.
Gani.
Kama
Dada, hujui kama una kwa sijajua.
nifanyeje?
Habari zenu? Tuna wageni wamekuja leo kuwatembelea, kuwaunga mkono katika mitihani wanayopitia. Wanaitwa Asw-Habul Yamiin Foundation.
Tupo Kariakoo,
Kikundi cha kiimani kipo Kariakoo, kimeamua kuja hapa kwa ajili ya kuwafariji.
kata Jangwani.
Kuna chochote ambacho wamejaliwa wataunga mkono nacho, kwa tunaomba mkipokee na dua zenu ziwafikie. Naitwa Hamisi Saidi Mdeme, ni afisa wa jamii Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Leo tumeweza kutembelewa na kikundi cha Kiislamu kutoka Kariakoo Jangwani kikifahamika kwa jina la Asw-Habul Yamiin Foundation. Kimeweza kutunga mkono katika kuwafariji wa mama na watoto ambao wanauguza, wamelazwa hapa kwa muda mrefu wakisubiri upasuaji na wengine wakipata matibabu tu bila upasuaji, kwa kuweza kuwaunga mkono na kuwafariji nao wajisikie kwamba wapo na watu wa jamii ya nje wanaunga mkono katika matibabu yao. Maana kuugua na kuuguza ni changamoto ambazo changamoto zinaathiri kisaikolojia pia pamoja na kimfuko. Sasa huo inakuwa ni mtihani kwa binadamu. Sasa wanapotokea wanajamii kutoka nje na kuwasapoti watu kama hawa, nao wanajihisi kwamba si wapweke, wanapata faraja, hata uuguzaji wao unakuwa bora na baraka ya dua wanaipata pia, na wao wakitoa dua kwa wale ambao wamewajalia. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Na karibuni jamani.
Pote pale kila mtu achague kitanda chake amfikie mtu. Na huko white pia ameshafikia.
Pempas hapo bado. Pempas da Salma, Pempas bado. Tayari washampa. Okay. Labda tayari washampa, labda
Kwa maneno ya upole na mikono ya ukarimu, wanachama hawa wa Asw-Habul Yamiin Foundation walijaribu kupunguza mzigo wa hofu moyoni na maumivu makubwa mwilini. Zawadi hizi si thamani ya vitu, bali ni alama ya upendo na mshikamano wa kijamii.
anza kuingia. Watu watano ambao bado hawajaona watu ili wengine waone.
Watu watano wenye pemba, wenye wote mna pampers huko eh?
Watano
Wote si mna pampers huko? Nauliza jamani, wote mna pampers?
Baada ya hapo kuna odi nyingine.
ipo ni nyingine kwa moyo.
Labda basi nafikiri tungemaliza tu hapa.
Tunamalizia hapa halafu yes.
Tungemaliza hapa.
Ni kingine wale wa kumi tushawaita huko.
Basi hamna neno, hamna neno. Njoo.
Zinakuja tempa.
Basi. Chaja da Salma.
Sita.
Wewe. Jamani, habari za mchana. Naitwa Ramadhani Kilua, ni mwenyekiti wa hii taasisi inaitwa Asw-Habul Yamiin.
Inshallah.
Tumekuja kwa ajili ya kuwafariji kwa hichi ambacho tulichobarikiwa na Mungu pamoja na wadau wetu waliotushika mkono. Tunaombeni mkipokee. Wenzangu watapita kwa ajili ya kuwagaia. Lengo ni kwa ajili ya kuwatia moyo kwamba tuko pamoja katika changamoto zote ambazo mnazopitia na Mungu atawafanyia wepesi. Mambo yataenda yatakaa sawa kwa uwezo wake Mungu inshallah. Naambatana na mjumbe wa serikali ya mtaa, atawapa salamu zake na yeye pia.
Jamani, habari zenu, poleni kwa kuuguza. Naitwa Salmat Rashid Pumuna, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mtambani A, niko kata ya Jangwani, niko sambamba na wananchi Asw-Habul Yamiin.
Kata Jangwani.
Wamekuja kuwatembelea leo watoto wenye maradhi na matatizo ya moyo.
Matatizo ya moyo.
Si tuna kauli mbiu yetu, watoto wenu ni watoto wetu. Kwa hiyo tuko sambamba na nyinyi kuwapa faraja katika hili, kwa sababu ipo siku na sisi pia tutahitaji pia kufarijiwa. Nimekuja peke yangu, lakini niko chini ya uongozi wa serikali ya mtaa na uongozi wa kata, ila wenzangu wapo katika kampeni kwa siku ya leo. Mimi ni mwakilishi wao. Tunaomba mzipokee zawadi zetu ndogo, na tunaomba pia muwe na moyo wa kuuguza. Poleni sana wapenzi, poleni sana, tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Okay, asante.
Amina.
Amen. Okay. Sawa sawa.
Kwa mimi nilikuwa napenda wote wa kike, wawili wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamani tuongeze kidogo. Kidogo tuongeze kidogo. Naomba nzima hiyo ya.
Habari ya uzima. Mimi naitwa Ramadhani, ni mwenyekiti wa hii taasisi. Tumekuja kwa ajili ya kuwaona na kuwafariji kile ambacho tulichojaliwa. Sijajua mtoto ana maendeleo yake, anaitwa nani? Anaitwa Nawali. Maendeleo yake ajambo.
Ajambo.
Basi Mungu atafanya wepesi. Nawali, Nawali, hii ya kwangu hii.
Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum. Salamu, mambo? Jambo eh? Sawa sawa. Basi sawa.
Shukran sana.
Mungu atafanyia wepesi.
Allah ibarik.
Amin, amin, amin. Asante. Okay. Mimi naitwa Ramadhani, ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Asw-Habul Yamiin. Kuja kwa ajili ya kuwafariji.
Ndio.
Sijui mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Brianna Bernard Tarimo.
Okay. Poleni sana. Ana Mungu atamfanyia wepesi, atakaa sawa kwa uwezo wake Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usijali, tuko pamoja katika maombi haya na Mungu ndo muweza.
Ndio.
Mungu hatupi mitihani bila sababu.
Ndio.
Kwa hiyo faraja yako faraja yetu. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa, usijali kwa hilo.
Ndio. Amina, mbarikiwe.
Na sisi tunawaombea ili matatizo haya yatoke.
Ndio.
Sisi tunaamini kwa imani yetu kwamba kuumwa ni ibada, yaani ukiumwa ujue Mungu kakukumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo usione kama ni mtihani kwako.
Ndio.
Kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Mungu inshallah.
Amina.
Basi sawa, asante.
Asante.
Samahani, mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja katika hilo tatizo la moyo, labda ni huyu tu Briana ndo analo au na ndugu zake nyumbani pia wanasumbuliwa na hiyo changamoto?
Okay.
Briana tu ndo anasumbuliwa na hii changamoto
Za kipindi gani labda?
tokea akiwa na miezi 2. Sema daktari alisema kwamba nikirudi nyumbani sasa hivi nikawapime na wale.
Okay.
Ndio.
Mimi dua langu yani wasipate huo ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Ehe, na Briana pia Mungu amnusuru, apate tiba, asimame, awe kama mimi.
Ndio. Ndio. Amina, mbarikiwe.
Tuko pamoja mama Bie.
Sawa.
Haya, asanteni sana.
Haya, nashukuruni.
Asante sana. Okay, shukran. Okay.
Naam, mpaka kufikia hapa tumeweza kukamilisha zoezi letu hili la kugawa kile ambacho kimejaliwa kutoka kwa ndugu zetu Asw-Habul Yamiin Foundation kuwafikia watoto na wamama katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ambao wamelazwa kwa ajili ya kuuguza watoto wao ambao wanasubiri upasuaji na wengine wakipata matibabu ya kawaida. Kulikuwa tuna idadi ya watoto 53 ambao wote hao wanasubiri matibabu katika wodi zote ambazo zinakusanya watoto, na wote wamefikiwa na kile ambacho kilipangwa kuwafikia. Wameshukuru sana, na mimi kwa niaba yao nasema shukrani sana Asw-Habul Yamiin Foundation kutoka Kariakoo Jangwani. Na muomba Mwenyezi Mungu awajalie zaidi ya hiki, na sio kuwajalia mali tu. Kikubwa katika dunia hii cha kujaliwa ni imani, moyo wa upendo, imani na moyo wa kutoa.
Amin.
Hizi mali zinapita, lakini ule moyo wa upendo na kutoa ukijaliwa nao ule, sababu zake itaenda nazo mpaka utakapoenda akhera, lakini mali utaziacha hapa hapa tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hichi mlichojaliwa na kutufikishia sisi pamoja na wagonjwa wetu na wauguzaji wetu. Mwenyezi Mungu awajalie zaidi ya hapa. Amin. Shukrani sana.
Sasa kwa niaba, kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ndo mwenyekiti wa taasisi hii, sisi tunapenda kwanza kuwashukuru kwa sababu tuliomba nafasi wametukubalia, na si kawaida, na leo ni siku ya weekend, wanakuwa wako mapumzikoni, lakini kwa kujali daktari hapa Hassan kwa kuliona umuhimu hili, kwa sababu toka awali tulipokuwa tumekuja tukapata ushirikiano mzuri wa Dr. Nyangasa kwa kunifahamisha na kumfikia kakaangu hapa Daktari Hamisi.
Yes.
Tunamshukuru kwanza, tunaishukuru taasisi ya moyo hapa Jakaya Kikwete kwa kuweza kukubali ombi letu la kuja hapa ili kwa kuwaona watoto ambao wana matatizo ya moyo, ambao wengine wako tayari katika upasuaji, wengine wanasubiri. Lakini pia natumia fursa hii kubwa kwa kushukuru, nimeambatana na dada hapa, dada Salma ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mtambani pale tunapotoka kule Jangwani, na mama zetu na vijana wenzangu na wadogo wenzangu pia tumekuja nao. Sisi tunachukua shukrani zetu za dhati, na usichoke kaka, kwamba siku nyingine milango pia iwe wazi.
Naam, siwezi kuchoka katika hili. Amin. Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tutazidi kuja, tutazidi kuwatembelea kwa kile ambacho tulichojaliwa kukipata, iwe ni kwetu kwa michango yetu, iwe ni kwa michango ya wadau, tutakifikisha kwenu ili tuweze kuwafariji watoto, kwa sababu leo ni wao, kesho ni sisi, kwa sababu hatujui sisi watoto wetu wataangaliwa na nani.
Sisi, yeah.
Kwa hiyo kwa hicho kidogo ambacho ni kikubwa kwa Mungu, sisi tunaomba wamekipokea vizuri, tunawashukuru sana. Asante sana.
Shukrani sana ndugu.
Asante sana kaka.
Karibuni tena jamani.
Amina, asante.
Naam.
Asante sana.
Shukrani sana jamani.
Tunashukuru umetufungulia milango, tumeingia na tunawaaga.
Naam, inshallah. Haina tabu. Shukrani sana. Karibuni tena jamani. Kwa heri.
Asante.
Haya.
Asante. Haya jamani, tutangulie kwa wageni wetu.
Haya, kwa heri jamani. Oya, sasa. Haya, shukrani.
Katika msafara wetu jamani, tunashukuru pia jamii imetupokea. Tuko na wakina dada na wenyewe pia wanauguza, lakini pia wameguswa na hili. Tungependa na wenyewe pia watoe shukrani zao za dhati.
Kwa ajili ya hili. Kina dada karibuni.
Tunashukuru sana kwa pamoja na wadhamini wetu wa Kiislamu. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awazidishie na wazidi kutoa.
Amina.
Tunashukuru sana na sisi Mwenyezi Mungu atujalie baba yetu awe salama salimini, maana iko sasa hivi kwa ICU. Tunaomba tuombee dua inshallah mzazi wetu na amke.
Amina.
Tunashukuru sana, Uislamu ni mshikamano.
Amina, Waislamu wote ndugu.
Ndio.
Sawa. Kama mlivyosikia na wenyewe pia hapa wana mgonjwa yuko ICU, ni baba yao. Tunapotoka hapa jamani, tunaenda ambatana moja kwa moja kwenda kuwafariji wenzetu kama wao walivyotufariji sisi. Asanteni sana dada.
Asante.
Naitwa Salma Aziza, eh?
Asante.
Insha Allah.
Mimi naitwa Asha au Mama Warda.
Inshallah. Mama wa sawa sawa.
Ndio.
Sabla. Sawa sawa.
Asanteni sana, shukrani.
Tunawashukuru sana jamani wapenzi wangu.
Asanteni sana kwa sote.
Mnaishi wapi?
Tunaishi Tanga.
Tanga eh? Sawa sawa jamani, karibuni da.
Sasa. Asante na nyinyi karibuni sana Tanga.
Waislamu wote ni ndugu. Inshallah tutafika.
Karibuni kwa siku yoyote.
Tutafika.
Tupeane namba za simu.
Inshallah.
Tunashukuru sana.
Tutafika, tutafika. Haya. Haya.
Asw-Habul Yamiin Foundation inaamini kuwa kila tendo dogo la huruma linaweza kubadilisha dunia ya mtu. Ziara ya leo ya JKCI ni kielelezo cha imani, mshikamano na upendo wa kweli. Upendo ni tiba, faraja ni nguvu. Pamoja tunaweza kurejesha tabasamu. Wabillahi tawfiq, tukutane tena katika makala ijayo. Kumbuka, makala haya yameandaliwa na Asw-Habul Yamiin Foundation.